Waweza keti. Tunashukuru tena Mungu ambaye ametupatia hii nafasi ya kukusanyika tena asubuhi ya leo. Si Mungu wetu apewe sifa. Maana hakuna mwenye alijua kama leo atakuwa saa hii. Si ni vile? Saa yenyewe sisi wote tulilala, tulikuwa saa vile tunakufa. Si ni vile? Hakuna mwenye alijua kama atalamuka. Lakini kama tulilamuka ni neema ya Mungu. Kuna wengine sasa biko ndani ya mahospitali. Na kutia chakula mkinywa ni problem. Peut-être biko wanapitishia chakula mtio kusudi baone kama ataendelea kuishi. Amen. Lakini wewe na mie Mungu ametuneemisha. Unaweza pata kakijumba kako unakatia mkinywa na kanashuka. Si ni kushukuru Mungu. Mungu wetu apewe sifa milele. Tunashukuru tena Mungu na tunasema asante kuona tunafikia tena siku ya Jumapili. Nitokea siku ya kwanza ndio tuko hapa na tunasema asante kwa mchungaji Bategejo ambaye kupitia yeye Mungu ameturuhusia kukua nyuma ya hii mimbari. Si Mungu ambariki. Yeye na staff yote wanatumika pamoja, Mungu awabariki. Na nyie wenyewe mulikia sindikiza na kusikia neno la Mungu, acha Mungu awabariki vile vile. Nawaza leo niko natia mkato kwa ICG na tuko tunalagana. Je, kwenye ndapita salamu nizibebe? Asante. Tokea siku ya kwanza tuko tunazungumza kuhusu maisha ya Kikristo. Amen. Bangapi ndio Bakristo hapo? Na mie niko mwao. Amen. Manake shie wote ni Bakristo. Si Mungu wetu apewe sifa. Sasa tulizungumza kirefu kuhusu maisha ya Kikristo. Na tukaona ya kwamba maisha ya Kikristo iko tofauti na maisha ya kipagani. Amen. Nikusema jinsi Mkristo anaishi haiko ndio jinsi mpagani anapaswa aishi. Amen. Mkristo iko na namna yake ya kuishi na mpagani iko na namna yake ya kuishi. Lakini sie wote tunaishi fasi moja. Sie wote tuko mdunia. Lakini hatuko pamoja. Si ni vile? Yesu alisema mimi nabaacha mudunia, mimi naenda, lakini nyie hamuko ba dunia. Lakini mimi siseme kama baba yangu abatoshe mdunia, hapana. Nyie mubakie tu mudunia, lakini mjue kama hamuko ba dunia. Nyie muko tofauti na watu ya dunia, na ile utofauti itaonekana kulingana na maisha yenye munaishi. Amen. Maisha yenye mimi naishi na maisha yenye mpagani anaishi inapaswa kuwa tofauti. Na tukaona ya kwamba kitu kinashangaza leo, tunakuwa na difficulté na ugumu ya kutofautisha Mkristo na mpagani. Inakuwa ugumu sana. Hautajua tena nani njo Mkristo, hautajua tena nani njo mpagani. Ijapokuwa tulipasha kuwa tofauti. Amen. Njo shida inakuwa ile. Utakutana kwenye mpagani iko na chambana na Mkristo naye iko na chambana. Kwenye mpagani iko na kunyia na njo kwenye Mkristo naye iko na kunyia. Bo, mimi namuita Mkristo juu ya peke ndio amejiita Mkristo. Amen. Me ukiangalia na kuchunguza ule haiko Mkristo. Amejifanya kuwa Mkristo lakini si Mkristo. Si vile? Maisha yetu haipashe kuwa sawasawa na ya maisha ya watu kule nje. Amen. Na tuliona kirefu, na kwa leo tutamalizia tukitia mkato, mwingine atakuja ataendeleshea pale. Amen. Tulisema ya kwamba ni kushauriana. Ni kushauriana. Wenye baliitiwa Bakristo mbele mu Biblia haiko bo peke ndio balijiita Bakristo. Hapana. Ilikuwa ni maisha yenye balikuwa wanaishi ndio ilituma watu wanabaita Bakristo. Sasa na wewe na mie tunaitiwa Bakristo juu ya nini? Wewe ndio unajua na mie ndio mimi najua. Amen. Kusudi ndugu Bategejo bamwite mchungaji, haiko yeye peke ndio alijiita mchungaji. Hapana. Ni maisha yenye iko naishi, ni kazi yenye iko nafanya. Amen. Ndio ilisema huyu ni mchungaji, tumuite mchungaji kulingana na kazi yenye iko nafanya. Si ni vile? Amen. Na wewe na mie tutaitiwa Wakristo kulingana na kazi yenye tuko tunafanya. Some maandiko. Andiko letu Wakorintho wa pili mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 17. Some.
Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 17. Biblia imeandikwa
Ndiyo.
hivi: kama mtu akiwa ndani ya Kristo,
Kama mtu akiwa ndani ya Kristo
yeye ni kiumbe kipya.
anakuwa kiumbe kipya.
Maneno ya zamani yamepita,
Ile maneno yote ya zamani inapita.
tazama maneno yote yamekuwa mapya.
Maneno yote yanakuwa sasa ni mapya.
Mapya. Amen.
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 Autia kwa amina. Mtu akiwa ndani ya Kristo ni kusema nini? Kuna mtu ambaye anaweza ingia ndani ya Kristo na kuna mtu ambaye anaweza kuwa nje ya Kristo. Ni watu wangapi? Bawili. Umoja iko ndani ya Kristo, mwingine iko nje ya Kristo. Hawa watu wawili kila umoja iko na namna yake ya kuishi. Amen. Huyu mwenye iko nje ya Kristo, kunakuwa pia mtu ambaye iko ndani yake. Na ule mtu mwenye iko ndani yake ndio mwenye anamuongoza. Amen. Ni kusema kuna watu mbili benye banaongoza wanadamu hapa chini ya jua. Kama hauongozwe na umoja, utakuwa umeongozewa na mwingine. Si ni vile? Na mtu wa kwanza anaongozwa na ule ambaye aliasi tokea mwanzo. Amen. Ule muasi wakati aliasi akatupwa hapa kudunia. Na alitupwa juu ya nini? Juu ya uasi, kiburi. Amen. Akatupwa kudunia. Saa yenyewe alitupwa kudunia, bakamwandalia moto. Bakasema unaenda kudunia, lakini mwisho yako utaingia ndani ya moto. Naye akasema sasa, ile moto sitaenda ndani peke yangu. Inabidi nitafute batu benye batanisindikiza. Amen. Na wale batu inabidi niingie ndani yabo, mie njo nibatumikishe. Akashuka akaingia ndani ya mtu. Na wakati ule muasi anaingia ndani ya mtu, matendo ya mtu itatokana na gisi ule muasi atamuongoza. Amen. Na tuliona kirefu kama matendo ya ule muasi ni mabaya tu. Iko mabaya. Sasa wakati yenyewe ule muasi anakutumikisha, wewe uko esclave wa ule muasi, unakuwa mtumwa wa ule muasi. Me Mungu akikuneemisha, Anakusaidia, anakutosha mwa ile maisha. Inabidi yule muasi atoke ndani yako na atoke na mizigo yake yote, atoke na matendo yake yote. Yesu Kristo apate nafasi ndani yako, naye Yesu aingie na matendo yake mapya. Njoo mahali kwenye tunasoma banasema ya kwamba si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature.
Kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
Ase wakati Kristo anaingia ndani yako, maisha ile ya zamani ya ule muasi unaitosha, unaanza ishi maisha ya Kristo. Amen. Na ile inabidi ionekane na watu wote, inabidi watu wote washuhudie ya kwamba kweli maisha yako inabadilika. Amen. Na kama tunakuyaka hapa ni kusudi maisha yetu ifanye nini? Ibadilike. Haiwezi kuwa mzuri unakuyaka hapa du premier au 30, kuanza mwanzo ya mwezi unamaliza mwezi, lakini maisha yako ingaliki ile ile. Sasa unakiafanya nini? Amen. Si hiki tunakita kisomo. Tunakita kinini? Si tunakita kisomo. Wewe mwanafunzi mwenyewe unaenda kukisomo, unafundishiwa kila siku, lakini mambo yenye uko unafundishiwa hauyakamate. Uko mwanafunzi gani? Si tulisoma shebote. Utapanda somo hautapanda? Tuambiane kweli. Unafundishiwa, lakini mafundisho yenyewe unafundishiwa hauishike. Utapanda somo? Utapanda somo? Kwetu Kongo una double. Utarudilia ile somo. Amen. Sasa hapa nako tunakia ni mkisomo. Inabidi mafundisho tuko tunafundishiwa tuishike kusudi tupande kisomo. Amen. Na kupanda yetu ni nini? Ni enlèvement ndio tunachunga. Kama haushike hii mafundisho utabakia. Amen. Utabakia. Inabidi hii mafundisho ndio ikuwe maisha yako, kusudi wakati yenye atakia kutuchukua na wewe upande kisomo. Amen. Si Mungu atusaidie. Inabidi maisha yako ibadilike, ikuwe tofauti na ya mpagani. Mpagani aliiba na mwenye anajiita Mkristo naye anaiba. Mpagani alikamata deni akakatala kulipa, mwenye anajiita Mkristo naye anakula deni anakatala kulipa. Tofauti kwa wapi? Mpagani alisengenya, Mkristo naye mwanajiita Mkristo naye anasengenya. Mpagani aliunda mbinu za kuua ndugu yake, Mkristo naye anajikuta mwa ile mbinu. Na tunasema tunamngoe. Amen. Kilicho kichafu hakitaingia. Amen. Kilicho kichafu hakitaingia. Ni njo wakati ya kujitakasa. Ni njo wakati ya kuchunguza maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Mnafanya kope na ndugu yako, unamuita ni ndugu yako katika Kristo. Mnafanya kope na reisi, wewe unakamata zile pesa zote unazikula, na kesho mnakia kusanyika fasi moja. Amen. Na wanasema tuko na Sainte Cène, na unakuya unakula. Mkristo haikukuwa vile mbele. Amen. Neno yako ya ndio yako ilikuwa ni ndio, na hapana yako ilikuwa ni hapana. Amen. Mnakumbuka wakati ya Ananias na Safira. Anania anasema ndauzisha shamba na ile pesa yote ndaileta mkanisa, ndaileta mkazi ya Mungu. Amen. Sawa, watu wote wanasikia ni naziri ambaye alitia, anaenda nauzisha.
Alipouzisha anaona pesa zinakuwa butamu. Amen. Anakamata zile pesa, anafichika nusu, anakia na presente ingine nusu. Matukio si mnaijua. Amen. Hakurudia kunyumba. Juu ya nini? Alisema uongo, alitumia ukorofi. Mu maisha ya Kikristo hampashe kuwa ukorofi. Amen. Hampashe kuwa ukorofi. Anania alikufa pale pale, na walimtosha mkisomo na biko naenda zika. Amen. Na kuna wengine leo biko wanakufia mkisomo. Utawaza huko mzima, lakini ulishakufa. Mungu atusaidie. Bibi yake naye anakuya, baisha patana na mume wake. E bwana, bakikuuliza usiseme kama balitupatia mitwaro 20. Amen. Wewe useme balitupatia mitwaro 10. Amen. Bibi yake naye anakuya anashuhudia uongo. Alirudia naye. Naye pale pale alitoka mkisemo na biko nenda zika. Ni leo ndio tunacheza. Amen. Leo ndio tunacheza. Me itafika siku ambayo hautacheza tena vile. Leo mtu alishaanza toka kunyumba, anasharatika na anakuya mkanisa naikala kimya, mecho ngwi. Hakuna hata kusononeka juu ya makosa alifanya. Na hata mafundisho ifundishiwe namna gani, iko kimya na anarudia kunyumba bila kutubu. Ni wakati na itafika ile wakati ile roho itarudishiwa tena upya ndani ya kanisa. Hautacheza. Utakuwa uko naingia kumulango pale na biko bana kudiscerne mambo yote yenye ulifanya, banakufanulia yo pale pale kumulango. Ukisoma inakuwa sa vile nganda. Zambi zote zenye zilikuwa mdunia zinahamia ndani ya visomo. Na tunasema Yesu yuko karibu ya kurudia. Ndiyo yuko karibu. Me atachukua nani basi? Yeye peke ndio aliuliza, eske nitakaporudia nakutana imani ngaliki? Amen. Alikuwa anajua hizi siku kama itakuwa ni siku za hatari, batu watakuwa na mfano wa utakaso, ijapokuwa ndani yao ni uchafu mtupu. Njo siku zetu tunaishi leo. Batu wanajifanya ni batakatifu. Sasa unabakuta ndani ya kisomo, utasema vraiment hakuna batakatifu sababu. Amen. Me uende sasa uchunguze kule nje. Uliza jirani, atakupatia ushuhuda ingine tofauti na ya Kikristo. Si Mungu atusaidie. Turudie kwa ile msimamo ya mbele. Mungu atusaidie sana. Kristo anapoingia ndani yako, Kristo anapoingia ndani yangu, inabidi maisha yangu ibadilike. Amen. Haiko mchungaji ndio atakamata fimbo anipige, hapana. Hii neno tu yenye niko nasikia ndio ikwe maisha. Amen. Neno ndio ikwe maisha. Some Petro wa kwanza
Petro ya kwanza
2:11. 2:11.
Kwanza sura 2 mstari wa 11.
Ndiyo.
Wapenzi,
Wapenzi,
ninawasihi ninyi kama wageni na wasafiri.
twende pole pole. Na uko mgeni? Yesu uko msafiri. Amen. Uko natoka wapi na uko nenda wapi? Sunapayua. Amen.
Mimi nasemaka kila siku, jinsi tunaikala hapa haiko shinjo tulianzaka hii dunia. Amen. Haiko sie. Kuna kuwa watu wenye walikuwa mbele yetu walishapita. Sasa ile situpatie mfano. Biblia inashuhudia wazi. Ndugu yetu Paulo kuna tushauria. Anasema wapenzi, niko na bashauria sawa vile basafiri. Hapa kudunia tuko basafiri. Bangapi banaamini ile? Kama unaamini ile, Mungu akubariki. Itakusaidia kutembea kisi inavyostahili. Endelee.
Ninawasihi ninyi kama wageni na wasafiri, mukatae tamaa za mwili zinazopigana na roho.
Kama wageni na wasafiri, mukatae tamaa za mwili ambazo zinapigana na roho.
Amen. Na roho.
Amen.
Oh la la.
Ase tukatale tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili inapigana na roho. Paulo anatushauria tuikatale. Jua nini? Tuko bageni hapa kudunia. Tulikuja na tuko napita. Mwili nao ni ya kupita. Tamaa zake tusiache pembeni, maana mwili itaenda na tamaa zake. Amen. Tamaa za mwili tuliziona na unazijua, na ukiendelea kutimiza zile tamaa za mwili, ujue kwamba wewe uko na uadui pamoja na Mungu. Ni uadui. Mwili hii. Mwimbaji ndio aliimbaga mwili isikusumbue. Mwili isikusumbue, mwili isikusumbue, mwili isikusumbue, itaisha karibu. Ushasikia ile nyimbo? Amen. Mwili itaisha. Hata unaweza iona inatakata, inaangara, lakini hata tu kidudu kidogo ingie ndani, utaishangala. Utashangala, utajiuliza ni ile mwili yenye nilikuwa na pamba njoo hii. Kidudu tu kidogo iingie ndani. Katala tamaa za mwili. Tuko bageni hapa dunia, tuko tunapita. Na kila mtu yuko na siku yake. Amen. Ndugu Branham ndio alikuwa anapana mfano wakati kuna hubiri mu assemblée yake, anasema mnajua ndugu fulani jana alikuya hapa magharibi, alikusanyika na tulimaliza na alisalimia bapenzi bote pale nchi, barafiki yake aliwasalimia. Lakini leo asubuhi visi niko hapa kwa madhabahu, niko nawaambia kama ndugu ametutangulia muumilele. Uko naona? Tuko wageni. Amen. Tuko wageni. Tukatae tamaa za mwili. Tamaa za mwili zinapigana na roho. Ijapokuwa roho ndio kitu ya lazima, mwili haina lazima sana. Mwili inatusaidia tu kuweka roho, lakini ni ya kupita. Amen. Inabidi tutayarishe maisha yetu ya kesho, na ni leo ndio tunaitayarisha. Mungu atusaidie. Endelea.
Muwe na mwenendo wenu mzuri
Muwe na mwenendo wenu mzuri
kati ya mataifa.
katikati ya wapagani. We Mkristo ukuwe na mwenendo mzuri.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Haiko gisi mpagani alitembea na ndio gisi unao utatembea. Ile ni mashauri Paulo yuko anatushauria. Sie sawa vile Bakristo. Kama unajijua kwa Mkristo katikati ya wapagani, inabidi mwenendo wako kuwa tofauti. Endelea.
Ili kwa maneno wanayowasingizia ninyi kuwa watenda mabaya,
Wakati yenyewe wapagani watakusingizia kwamba uko mtenda mabaya, bana kusingizia uko mlozi. Amen. Bana kusingizia uliiba, ijapokuwa wewe ni Mkristo. Inabidi wengine wapagani bo peke njo bashuhudia kwamba hapana, ule mnamsingizia, ule haezi iba.
yes. Yes.
Kugisi tunamuyua mwa hii quartier haezi iba.
Ndiyo.
Pale ndio inabidi tufike. Amen. Ndio kwenye banatulomba tufike. Mwenendo yetu ikuwe mzuri katikati ya bapagani. Banapotusingizia bo peke tena bashuhudia kwamba hatuwezi fanya ile mambo. Amen.
Wakiona matendo yenu mema
Wakati yenyewe banaonaka mnatendaka tu vya mzuri, banaonaka matendo yenu mema. Amen, amen.
Amen.
Hawawezi kuwasingizia. Endelee.
Wapate kutukuza Mungu siku ya hukumu.
Batukuze Mungu wakati yenyewe Mungu atawatembelea.
Yes.
Unajua ya kwamba maisha yenye unaishi katikati ya wapagani yo peke inaweza kuwa predication.
Ndiyo, mahubiri kabisa.
Amen.
Amen.
Yo peke ni mahubiri. Ile maisha inaweza ikavutia mpagani na anakuya anatafuta inde inde unaabudiaka wapi?
C'est vrai.
Amen.
Amen.
Kuko fasi moja ndugu Branham anasema, aseme inabidi tukue Biblia yenye iko natembea.
Ndiyo.
Mkristo anapaswa kuwa Biblia yenye iko natembea.
Ndiyo.
Ailombe mpagani ahubiriwe. Mesa yenye uko natembea anaona tu, anaona ni Biblia. Anaona ni neno. Saa yenye unasema anaona ni neno. Saa yenye unavala anaona ni neno. Saa yenye unatengeneza nywele yako anaona ni neno. Amen.
Amen.
Atakufuata. Amen. Atatafuta unaabudiaka wapi? Ndugu Branham anasema pale njo maisha ya Kikristo ile. Acha tusome hapo. Tatusaidia ndugu. Ndani ya kitabu ya nabii Votre vie est-elle digne de l'évangile?
Je, maisha yako yanastahili Injili?
Tusome pale. Votre vie est-elle digne de l'évangile?
Je, maisha yako yanastahili Injili?
Tunakamata paragrafu yake tuisome ndio dans les influences.
Ndani ya vishawishi.
Shawishi, les influences, paragraphe 26. Tanisamee kwanza, niko naitafuta, iko ndani ya telefone. Les influences. Paragraphe yake ya 26. Tunasoma mjina la Yesu Kristo. Souvenez-vous, la Bible dit,
Biblia inasema
vous êtes des épîtres vivantes. Shairi ambayo inaandikiwa. Vous êtes des épîtres vivantes écrites,
nyinyi muko maandiko yenye inaandikiwa
élues de tous les hommes.
yenye inapasha somwa na watu yote.
Amen. Ase sie tuko maandiko ambayo inaishi na inaandikiwa, inapaswa somwa na watu wote. Amen. Njoo Mkristo ule. Anasema hivi. Oh, beaucoup de gens ne veulent pas lire la Bible.
Sasa Watu wa mingi leo hawasomake Biblia.
Mais Dieu a fait de vous un représentant vivant.
Mungu yeye aliweza kuweka mbele zenu muongozi uliye hai.
Aliwatia nyie njo mkwe waakilishi walio hai.
Yeah.
Telemake batu hawapendi soma leo Biblia. Lakini gisi batu habana ile bidii ya kusoma Biblia, Mungu akakufanya weye Mkristo ukuwe Biblia iliyo hai, mtu akusome. Amen. Mpagani kule hana wakati ya kusoma Biblia. Ndio kisha nabii anasema hapo. Hana ile wakati. Sasa kuona hana ile wakati, Mungu akakufanya wewe na mie tukue Biblia yenye iko inatembea.
Amen.
Wakati mpagani anakuona na niona, Ananisoma.
Yes.
Anasikia na riziki.
Amen.
Amen.
Amina.
Ndio vile nabii nasema hapo. Vous êtes une épître qui marche.
Ninyi muko ile maandiko yenye iko natembea.
Vous devriez être une Bible qui marche.
Ninyi hamstahili kuwa, mulipashwa kuwa ile maandiko yenye iko natembea.
Mulipashwa kuwa. Amen. Sie Bakristo tulipasha kuwa Biblia yenye iko inatembea. Ni kusema nini? Maisha yetu ilipasha ambatana na Biblia.
Amen.
Ndio Mkristo ule. Lakini leo ni tofauti.
Ndiyo.
Si Mungu atusaidie tufikie pale.
Amen.
Anaendelea kusema hivi. Vous êtes une épître qui marche.
Ninyi muko ile Biblia yenye iko natembea.
Vous devriez être une Bible qui marche avec Christ en vous.
Niye munapasha kuwa ile Biblia yenye iko natembea ambayo ni Kristo ndani yenu.
Kristo ndani yenu. Amen.
Amen.
Vous devriez être la parole de Dieu qui marche.
Ninyi munapasha kuwa ile neno ya Mungu yenye iko natembea.
Hautia kwa amina. Et si vous professez être un chrétien
Na kama weye unaweza kuwa uko unajitangaza kuwa Mkristo
et que ce n'est pas le cas,
na oui,
et que ce n'est pas le cas,
na tena hiyo haiko we kweli.
kweli unajitangaza kuwa Mkristo ijapokuwa ile haiko kweli. Amen, amen.
Amen.
Anaendelea kusema hivi. Votre influence
Ushawishi yenu
que vous exercez
yenye mko natangaza,
vous obligera de répondre un jour au jugement.
kuko siku moja ambayo mtaijibu ama kuwajibika nayo siku ya hukumu.
Amen.
Amen.
Unajitangaza kuwa uko Mkristo ijapokuwa maisha yako haiambatane na Kikristo, ujue ya kwamba ile ushawishi yenye uko na shawishi mapagani, jua ni hauwavutie kwa Kristo. Unajifanya Mkristo lakini matendo yako ni ya kipagani. Unaendelea kupoteza wale majirani wenye yuko pembeni yako. Nabii anasema ujue ya kwamba kupitia ile ushawishi utawezaka kurepondre siku ya jugement.
Utashibuka kabisa.
Utahukumiwa na utauliziwa zile nafsi zenye ulipoteza.
Olala.
Jirani yako angelipasha soma kupitia weye, lakini unampoteza. Dada yako wa jamaa yako angelipasha soma kupitia weye, maisha yako inampoteza. Siku ya hukumu utaulizwa. Amen. Utaulizwa. Mungu atusaidie sana. Votre influence
Ushawishi yako
vous obligera de répondre au jour du jugement
utaweza kuijibia, utaweza kuiulizwa siku ya hukumu
pour les nombreuses âmes que vous aurez détournées et éloignées de Christ.
kwa ajili ya zile nafsi ambazo uliweza kuharibu pahali ya kuzivuta kwa Kristo.
Amen. Maisha yako iko napoteza manafsi. Wewe mwenye unajiita Mkristo ijapokuwa hauishi maisha ya Kikristo, uko unapoteza manafsi na utaulizwa zile nafsi siku ya hukumu. Si Mungu atusaidie tubadilishe maisha, turudie tena kumsalaba.
Amina.
Amen. Maisha yetu yaambatane na neno.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Endelesha, maliza ile chapitre pale kulikuwa.
13.
Ndio.
Mutii kila amri ya watu kwa ajili ya Bwana, kama ni mfalme, kama mwenye mkubwa sana,
Ndio. Ndio.
au kama ni maliwali, Wanaotumwa naye ili walipize kisasi watenda mabaya.
Achia pale. Soma 1 Pierre 2.
Ndio. Petro wa Roma, Warumi 12
Kamate kwanza Rome, wa Roma 12. Ndio. Rome 12.
12
Anzia mstari wake wa 9.
mstari wa 9.
Ndio.
Mapendo yawe pasipo udanganyifu.
Ndani ya maisha ya Kikristo mapendo yawe pasipo udanganyifu.
Amen.
Amen. Wakati yenyewe unapenda ndugu yako, musikuwe udanganyifu. Chose grave mubafrere leo na mubasere, bongo ndio inakuwa mingi. Unaanza danganya na dada yako, unadanganya na ndugu yako, lakini unasema unampenda. Hakuna upendo. Biblia yangu ya Kifaransa ndio wanasema que la charité soit sans hypocrisie. Upendo ikuwe bila unafiki. Amen. Leo unafiki ndio inakuwa mingi. Unasema unapenda ndugu yako mumasemi, lakini matendo haionyeshi kama unampenda. Hiyo iko maisha ya Kikristo. Ase upendo yetu ikuwe bila unafiki, bila udanganyifu. Shie sawa vile Bakristo. Endelee.
Muchukie lililo uovu, muambatane nalo lililo njema.
Muchukie ile yote ambayo ni mabaya, muambatane na ile yenyewe iko ya mzuri.
Amina.
Amen.
Amen.
Yote yenye naona ni mabaya, chukia. Unajua nikitenda hii tendo dada yangu atakwazika, acha. Tafuta tendo yenye tamfurahisha. Amen. Unasema nikitenda hii tendo ndugu yangu atakwazika, acha ile tendo. Tenda tendo ya mzuri yenye tamfurahisha. Amen. Endelee.
Kwa mapendo ya ndugu mupendane ninyi kwa ninyi.
Ndio. Mpendane ninyi kwa ninyi. Leo probleme tunajiita Bakristo lakini upendo hakuna. Dada yako anaweza pata na shida na wewe ndio wa kwanza utakuwa kumsengenya, kumkritike. Olio umsaidie, wewe ndio utamsengenya tena. Na huko unamsengenya wapi? Katikati ya mapagani. Si ni shida? Endelee.
Mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mukitangulizana.
Ndio. Ndio. Kitangulizana. Endelee.
Msiwe wavivu kwa kazi,
Msio wavivu kwa kazi.
mkiwaka katika roho, mukitumikia Bwana.
Ndio. Mkitumikia Bwana. Amen, amen.
Amen.
Msio wavivu kwa kazi. Kazi gani? Kazi ya Mungu.
C'est vrai.
Msemene tulikuwa tunakusanyika moins de 10, moins de 20. Meone sasa tunayala. Ile ni buvivu mkazi ya Mungu. Msiwaze sema mwenye iko na ubiri hapa tu ndio mwenye iko mkazi. Hapana. Na saa yenyewe mnakuja kusikiliza nayo ni kazi. Ukikuya kwa uvivu utalaaniwa. Maandiko yanashuhudia kwamba anayefanya kazi ya Mungu kwa uvivu atalaaniwa. Bwana tushauria hapa kusema siku ya makusanyiko wewe unaingia mluyenge yako, haujali na ukia kusanyika. Amen. Biblia inasema tumtumikie Mungu na bidii. Nao ni maisha ya Kikristo. Amen. Endelee.
Oh la la. Mukifurahi kwa tumaini, mukisubiri katika mateso.
Hata kama mnapitia mateso, Amen.
Amen.
Musubiri, muwe na uvumilivu, mateso itafika kumwisho.
Yeah.
Amen.
Amen.
Leo unaweza pata chakula unakula, kesho ile chakula inakosekana.
Yeah.
Usilaumu Mungu. Hapana. Wewe vumilia.
C'est vrai.
Amen.
Amen.
Unaweza panda leo, vyote vinakauka, mihindi inakauka, maharagi inakauka. Usimlaumu Mungu. Kuna wakati utavuna. Kila kitu kuna wakati yake. Na maandiko na shuhudia yanasema kwa mtoto wa Mungu kila tukio ni nzuri kwake. Amen. Mungu atusaidie sana. Endelea.
Mukidumu katika kuomba.
Mukidumu katika kuomba.
C'est vrai.
Amen.
Amen.
Tuombe. Maombi pia ni maisha ya Kikristo. Leo tuombe tena. Tunajiita Bakristo, lakini hatuna na wakati ya kuomba. Hata siku yenye bana programme siku ya maombi hapa, tunajikuta tuko watu wawili, batatu, wengine biko wapi? Maisha ya Mkristo ni maisha ya maombi. Maombi inaweza ikabadilisha kila kitu. Amen. Unaweza kuwa uko mshida, wewe kuyaomba, Mungu atakubadilishia maisha. Amen. Ana alifanya muda mrefu hazale, hakunungunika, hakwenda piga hodi kwa jirani, alikuya piga magoti hapa, na maombi yake ilibadilisha mambo. Maombi ni maisha ya Mkristo. Leo tunakuwa Bakristo wenyewe hatuombake tena. Haikukuwa vile mbele. Ilikuwa nafika kila sakenda Danieli anapanda mchumba kikuu anaenda omba. Amen. Petro na Yohane wakati walikutanaka ule kiwete kumlango ya kanisa, balikuwa wanaenda wapi? Kuomba. Paulo na Silas banajikuta wanafungiwa ndani ya gereza. Msaada yenye ilibatosha pale ni nini? Maombi. Mewewe unajikuta mshida, olio upige magoti uombe, unakuwa ni kwenda napita mulango kwa mulango, munisaidie, munisaidie, munisaidie. Mwanadamu hana kinye atakusaidia hapo. Amen. Msaada yetu shia bote ni Mungu. Wewe kuyaomba. Maombi pia ni maisha ya Kikristo. Endelee.
Ah. Ndiyo, mkifurahi kwa tumaini, mkisubiri, mkidumu katika maombi,
Mkifurahi kwa tumaini, kidumu katika maombi,
mkishiriki na watakatifu
mkishiriki na watakatifu
katika mahitaji yao.
katika mahitaji yao. Amen.
Amen.
Watakatifu wako na mahitaji, tushiriki kwa ile mahitaji ya watakatifu, nao ni maisha ya Kikristo.
Ni kweli. C'est vrai.
Amen.
Amen.
Watakatifu wanakosa na maji ya kukunywa, na mwako unayalisha mitungi na mitungi. Amen. Letea watakatifu maji wakunywe, nayo ni maisha ya Kikristo. Ule kahaba anaenda kutana kwenye Yesu iko, hakwenda mikono mitupu. Amen. Alijua kama pale kuko mtakatifu, na wakati alienda akaenda na chupa ya manukato. Amen. Alipofika pale alianza kuimwanga mkichwa ya mtakatifu. Amen, amen. Tushiriki pamoja na watakatifu kwa mahitaji yao, nayo ni maisha ya Kikristo. Mungu atusaidie. Endelee. 14.
Ndiyo, mukishiriki ndiyo mukishiriki na watakatifu katika mahitaji yao, mukikaribisha wageni,
Ndiyo. Mkikaribisha wageni,
muwabariki wanaowatesa ninyi.
muwabariki wanaowatesa ninyi. Pale nyoko binakuyangu, hakuna mwenye tatia amina.
Amen. Wewe sawa vile Mkristo, mtu iko na kutesa, wewe usimrudishie mateso. Amen.
Ndio.
Wewe umfanye nini? Umubariki. Niliwaambia maisha ya Kikristo haiko ya rahisi. Mtu iko na kutesa, lakini banakuambia umubariki. Yeye ndo alitilia mtoto wako karuo chakula na unayua. Amen. Anakuya magharibi anakuambia mimi nakosa chakula. Utajikomportea yeye. Na unajua kama yeye ndio alimuuaka. Bien. Ushahidi yote iko wazi. Lakini anakuambia mimi napata shida, unisaidie. Maandiko na shuhudia nasema wewe umsaidie, umubariki. Umubariki. Hapana kumrudishia mabaya. Bariki wanaowatesa ninyi. Mungu asaidie tufikie pale. Amen. Somewa Filipi 3. Filipi 3. Filipi 3 3:17.
Filipi 3:17.
Ndio.
Tasoma mjina la Yesu Kristo.
Ndio.
Ndugu zangu, munifuate na mutazame wao wanaotembea kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi.
Ndugu zangu, Paulo anasema sie saa vile bandugu yake tumufate na tuige mfano ya wale watu wenye biko banatembea sawa jinsi hao walitembeaka. Amen. Sa Paulo alitembeaka je? Anatuambia tumuige. Twende tunachunguza. Huyu mtu anatembea je? Eske anatembea sawa jinsi Paulo alitembeaka? Kama anatembea vile umuige. Amen. Paulo anasema mie niliiga kwa Kristo na nyie muniige.
Amen.
Sasa Paulo huyu mwe tutaiga alitembea je? Amen. Quelque part frère Branham anasema j'ai prêché comme Paul.
Nilihubiri sawa Paulo.
Et si c'est de Paul entre,
Kama wa Paulo wataingia,
ceux de mien aussi entreront.
wangu nao wataingiaka.
Amen. Ni kusema Branham naye aliiga Paulo. Amen. Aliiga Paulo. Huyu Paulo naye aliiga Kristo. Ni kusema nini? Kristo akiwa ndani yetu tutembee sawa sawa na Kristo.
Amen.
Amen. Sasa huyu Paulo alitembea je? Kusudi tumuige. Somewa Korinto. Korinto wa kwanza. Korinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11.
Kwanza imeandikwa,
Ndiyo.
hata saa hii ya sasa
Hata saa ya sasa
tuna njaa na kiu.
shie ba Paulo tunakufa na njala, tunakufa na kiu. Sikia maisha ya Paulo. Anasema muige. Amen. Asa tumuige.
Amen.
Anasema saa hii mie Paulo niko nazungumza. Mimi nakufa na njala, mimi nakufa na kiu.
Na sisi tuko uchi.
Tena mimi nakosa na manguo.
Na amen.
Amen. Tena mimi nakosa na manguo.
Na tunapigwa makofi
Tunapigiwa makofi
na hatuna makao.
na tunakosa hata nyumba ya kulala ndani. Sasa anasema muige.
Ehe.
Amen.
Amen.
Wewe ukikosa tu nguo ile siku bwanako atakosa amani munyumba. Atakosa amani. Kanguo tu kamupe kalitoka ukukavala hako ni problem. Na unajita kwa Mkristo. Paulo yeye anasema na uchi walitembea. Chakula ya kukula waliikosa. Amen.
Wewe tu kriza kidogo ingie mnyumba na makusanyiko hautakusanyika tena. Ni kulia na kulia, unasema Mungu alikusahau. Nani mwalikwambia kama Mungu alikusahau? Paulo alikuwa anatumikia Mungu na anakosa chakula, anakosa manguo na anadharaulika. Mbona wewe huyafikia kwa ile kiwango? Amen. Ase tumuige. Endelee.
Ndio tunapigwa makofi,
Tunapigwa na makofi kwa ajili ya Kristo. Endelee.
tunasumbuka sana,
Tunasumbuka sana. Paulo mtumishi wa Mungu me anateseka.
tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe.
Mpaka mie niko nafanya kazi ya mikono yangu mimi peke kusudi nikule mie Paulo. Amen. Na niko natumika kazi ya injili. Na mimi nafanya kazi kwa mikono yangu kusudi nikule. Mateso. Anasema tumuige. Endelee.
Tukitukanwa tunabariki.
Amen.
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 Tukitukanwa tunabariki.
Tunabariki. C'est vrai.
Wakati wanakutukana wewe bariki. Ndio maisha ya Paulo ile. Anasema tumuige. Tukitukanwa tunabariki.
Tunabariki. Tukiteswa tunavumilia.
Tukiteswa tunavumilia.
Hallelujah. Merci. C'est vrai.
Tuvumilie. Mateso nayo ni ahadi. Wewe unawaza maisha yote itakuwa ni bonere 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 bonere. Hapana. Maisha yote haiko tu furaha kila siku. Mu maisha ya Mkristo kuna wakati ya kufurahi na kuna wakati ya kulia.
Niko.
Kila kitu kuna wakati yake.
C'est vrai.
Amen. Kuna wakati ya kupata, kuna wakati ya kukosa.
Amen. Kukosa.
Wakati kumu wakati ya kukosa, jua kama ni wakati, ni kipindi itapita.
Ni wakati. Ya.
Amen.
Amen.
Ndio maisha ya Kikristo ile.
C'est vrai.
Tunateseka, tunavumilia.
Ndio.
Banatutukana, sie tunabariki. Hapana bali kukwala yako we Mkristo. Unatia kwa Biblia pembeni, unawaka mpaka wanakusahau. Hiyo iko maisha ya Kikristo. Amen. Turudie mwanzo. Wakati wa Pentekoste halikuwa vile. Paulo anasema tumuige. Ona maisha yenye alikuwa anaishi, njoo ile. Mungu anisaidie na kusaidia na sisi tumuige. Amen. Tuvumilie mateso me pamoja na Kristo.
Amen.
Endelea.
Tukisingiziwa tunaishi.
Tukisingiziwa tunaishi.
Tunaishi tu. C'est vrai.
Eske bali kusingizia me wewe mroho yako unajua kama haiko kweli. Endelea kuishi.
Tunaishi.
Safute ile.
Ya.
Tupa hiyo pembeni.
Ndio.
Endelea na maisha.
Tunaishi.
Oh, bali nisingizia, mimi nenda tu kwa chairman. Unaenda fanya nini? Unabebea chairman ratio.
Basi Biblia itawaka.
Unambebea ratio. Yenye watoto wako wakikula siku mbili ndio mpatia hayo. Watoto yake ndio watakula.
Pale.
Amen. Si walikusingizia.
Amen.
Mewe mroho yako unajua kama haukufanya ile tendo. Endelea na maisha. Amen. Endelea. Ingine yote Mungu yeye atajiokipe nayo. Mungu ataimaliza.
Ndio.
Uko mtoto wake. Amen. Alikuwa anaambia wa mitume yake kwenye mtaenda baki basitaki, nyi msiogope. Juu saa yenyewe watakuwa na basambisha, mie peke ndakuwa natosha maneno ya kusamba. Amen. Banakusingizia, banakubeba mpaka kwa chairman, wewe wende. Maneno yenye itatoka mkinywa wako haitakuwa yako, itakuwa ni ya Mungu. Mungu yeye peke atakusambia. Wewe uko unajua tu kama mie mimi nasimama ndani ya neno la Mungu. Amen. Endelee.
Tumefanywa kama uchafu wa dunia,
Sie Bakristo tunakuwa sawa vile buchafu ya dunia,
takataka ya vitu vyote hata sasa.
takataka ya vitu vyote, ile buchafu yenye banafagiaka mubalabala. Amen. Ile buchafu yote ndio tunakuwa sie Bakristo.
Hata sasa
Ni kusema Mkristo batakutupako buchafu yote ya kila aina, lakini wewe sawa vile Mkristo vumilia. Amen. Vumilia. Kuna wakati Mungu atakupanguza machozi. Amen. Ase sie ba Paulo tunakuwa sawa vile buchafu yote ya dunia. Banafagia banafagia ile takataka yote ndio inakuwa Mkristo. Si tuko kwa watu? Amen. Tuko kwa watu. Tunaonelewa juu tuko kwa watu. Tuvumilie. Maandiko nasema tuko tunangoya ile cité yenye iko na kuya. Ase notre cité est en train de venir.
Ile mji ambayo iko nakuja.
Amen. Ndio yenye tuko tunangoya shie. Me hapa tuko bageni. Ndio maana tunateswa. Amen. Tuvumilie, itapita. Ya maana tulinde maisha matakatifu. Maisha ya Kikristo. Huko ngapi?
Ndio 14.
14. Soma 14.
13. Tukisingiziwa tunaishi, tumefanywa kama uchafu wa dunia, takataka ya vitu vyote hata sasa.
Ndio. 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 Hata sasa. 14.
14. Siandiki maneno haya kuwapatiza ninyi haya.
Mie Paulo, mi sibaandikie maneno juu nibapatishe haya. Hapana. Amen.
Amen.
Njoo kweli. Sibaandikie hayo juu mupate haya. Lakini njoo maisha ya Kikristo.
Ya.
Amen.
Ndio, lakini kuwaonya ninyi
Endelee. Lakini niko na waonya ninyi
kama watoto wangu wapenzi.
sawa vile watoto wangu wapenzi.
Amina.
Amen.
Amen.
Paulo anatuonya, ni juu anatupenda. Ukiona mtoto wako makosa hutamuonya.
Tamuonya.
Na wakati yenyewe unaona mtoto wako makosa lakini haupendi kumuonya, maana haumpendi. Si ni vile? Paulo naye anasema tumuige.
Sawa.
Na ile kumuiga anatuonesha maisha yenye yeye aliishi. Amen. Kisha anatuambia kama anatuandikia hii maneno haiko juu kutupatisha haya, lakini ni tu anatupenda.
Amen. Hapana. C'est vrai.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Maisha yetu ikuwe tofauti na ya wapagani.
Amen.
Wewe mwako unasikia hii maneno asubuhi ya leo. Kama kulikuwa ingine takataka yenye iko ingaliki ndani yako, yenye iko na kuconfondre na mpagani, tosha hayo. Acha hayo. Jabu. Mungu atusaidie sana. Some Petro wa kwanza.
Petro ya kwanza.
Mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 13.
Petro ya kwanza sura ya kwanza 13 imeandikwa. Petro ya kwanza sura ya kwanza 13.
Ndiyo.
Kwa hivi
Kwa hivi
mkifunga viuno vya nia zenu, muwe wenye kiasi.
ndiyo muwe wenye kiasi, mnafunga viuno vyenu, muwe mwenye kiasi. Amen. Mkristo anapaswa kuwa na kiasi.
Ndiyo.
Upashe kuwa mtu mwenye uko débordé na maevenema, hapana. Bali kukwaza, kuwa na kiasi. Unaweza ukasirike, lakini kasirani yako isitambuke jua kulala.
Si ndio?
Hapana. Kuwa na kiasi. Endelee.
Ndio. Muwe wenye kiasi, mkitumainia kwa utimilifu neema mtakayoletewa katika ufunuo wa Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama wana wa kutii,
Kama wana wa kutii,
musijifananishe na tamaa zenu za kwanza.
musijifananishe na tamaa zenu za zamani.
Yes.
Amen. Kama wana wa kutii, Mkristo anapasha kuwa mtoto wa kutii.
Ndiyo. Ndiyo.
Tamaa zenu za zamani musizifanane tena.
Amen.
Tukue wapya. Amen. Endelee.
Musijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu,
Ndiyo. Za ujinga wenu.
lakini kama yeye aliyewaita ninyi ni mtakatifu,
Lakini vile mwenye alituita yeye ni mtakatifu, na nyie vile vile mkuwe watakatifu katika mwenendo wenu wote.
ninyi vile vile muwe watakatifu katika mwenendo wenu wote. Amen.
Amen. Mwenye alituita yeye ni mtakatifu, na sie inabidi tukuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Hapana sasa unakuwa mwansamble ndio unakuwa mtakatifu. Saa yenyewe unatoka mtakatifu unaiacha mule mkisomo, ale unakuwa mtu mwingine kule. Hiyo haiko Mkristo, ile ni unafiki. Amen. Ile ni unafiki. Mwenye alituita ni mtakatifu, inabidi na sie tukue watakatifu katika mwenendo wetu wote. Mungu atusaidie sana. Endelea.
Ndiyo. Maana imeandikwa, muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Maana imeandikwa, muwe watakatifu kwa kuwa na mie niko mtakatifu.
Amen.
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 Yesu ni mtakatifu, na shia inabidi tuwe watakatifu. Kila mtu kwenye iko akwe nachunguza kisi natembea. Amen. Hakuna polisia wa mwingine. Amen, amen, amen. Diakre haiko polisia wako. We peke ndio kwa polisia wa maisha yako. Neno yo peke ikuongoze. Uko mshamba upige jembe mjina la Yesu. Amen. Uko msoko, uko nauzisha mjina la Yesu. Si maandiko nasema kila tendo yenye tutatenda tuitende mjina la Yesu Kristo. Utenda kunywa pombe mjina la Yesu Kristo? Inawezekana? Utenda sharatika mjina la Yesu Kristo? Mungu atusaidie sana. Endelee.
Na kama mkimwita Baba, yeye anayehukumu kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadiri ya kazi yake, mwendelee na woga katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Na kama mkimwita Baba, ndiyo, ndiyo, muendelee na oga mwa hii muda yenu yote ya kuikala hapa kudunia saa vile bageni.
Olala.
Uko mgeni? Uko mgeni? Banatuambia tuishi na nini na bo?
Na woga.
Leo watu habana tena boga ya zambi. Mkristo anajiita Mkristo, miko nafanya zambi bila boga. Tuko mapitaji, tuko bageni, tuishi na boga kwa hii muda yetu yenye tuko tunapita. Amen. Mungu atusaidie sana. Somie Tite 2. Tite 2. Nja kwa 11e verset.
11.
Ndiyo.
Tito 2:11 imeandikwa,
Ndiyo.
kwa sababu neema ya Mungu inayoleta wokovu kwa watu wote imeonekana.
Ndiyo. Neema ya Mungu imeonekana. Na ile neema ndio inaleta wokovu kwa watu wote. Amen. Si tulisoma kama tumeokolewa kwa neema?
Ndiyo.
Kuko mwenye alipana mbuzi juu aokolewe?
Hakuna.
Nani mwenye alileta ng'ombe kusudi aokolewe? Nani mwenye alikuwa na matendo mazuri kusudi aokolewe? Tuliokolewa ni kwa neema. Endelea sasa. Ndiyo.
Imeonekana ikitufundisha sisi kukataa ubaya
Imeonekana Ile neema inatufundisha sie kukatala ubaya na tamaa za dunia.
na tamaa za dunia.
Amen.
Amen.
Tumeokolewa kwa neema.
Na ile neema iko natufundisha tukatale ubaya na mambo yote ya dini ya dunia, na tuishi na kiasi kwa haki na utawa katika ulimwengu huu wa sasa.
Ya dunia na kuishi na kiasi kwa haki na utawa katika ulimwengu huu wa sasa.
Amen. Neema inatufundisha tutembee mwa hii dunia na kiasi, tukuwe na haki, tukuwe na utawa. Jua nini? Tuliokolewa kwa neema, hatukuwa na merite. Amen. Maisha ya Kikristo, tembea kwa utawa, kuwa na kiasi. Mambo yako yote utafanya, kuwa na uhakika, hapana kuwa mkorofi. Endelee.
C'est vrai. Ndio.
Ndiyo,
Tukitazamia tumaini la baraka
tukitazamia tumaini la baraka
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu, ndiyo Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amen.
Neema iko natufundisha tutembee kwa utawa, tukiwa na kiasi. Amen. Na saa yenyewe tuko tunatembea vile, tuko tunangoya ile siku ya utukufu yenye Bwana wetu Yesu Kristo atajitukuza.
C'est vrai.
Amen.
Amen.
Na uko na ingoya. Mungu akusaidie.
Amen.
Si Mungu akubariki.
Amen.
Some kwa nabii hapa, siana anatushauri nini? Votre vie est-elle digne de l'évangile?
Je, maisha yenu inastahili Injili?
Ni swali
Iko swali.
na ni wewe ndio mweneza jibia pale. Kila mtu anaweza kajibia.
Wewe.
Maisha yako eske inalingana na Injili? Tunasoma mparagrafu yake ya 129. Ni mahubiri ya ndugu Branham ambayo ilihubiriwa mu 1963 le 3 juin. 129. Tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Le chrétien n'est pas un instrument.
Mkristo haiko chombo.
Amen.
Amen.
Eh?
Mkristo haiko chombo e.
Amen.
Mabyombo ndio vile pale, haiko ndio Mkristo ile. Hii ni chombo hii. Amen.
Amen.
Hii haiko ndio Mkristo. Gisi unaikala pale hauko chombo. Frère Branham anasema le chrétien n'est pas un instrument
Mkristo haiko chombo
ou une sorte de clé mécanique
au aina ya fungulo ya wamekanisien
d'un énorme système religieux.
au kukuwa mwanaume mwenye iko wa
Haiko fungulo ya kidini.
fungulo ya kidini.
Amen. Mkristo haiko chombo ama fungulo ya kidini yenye dini na kutia pale sawa vile chombo. Hapana. Haiko ndio Mkristo ule. Sasa Mkristo ni nani basi ndugu Branham? Tumuulize. C'est juste.
Ni kweli.
Le chrétien n'est pas une sorte d'instrument qui permet à une organisation religieuse de continuer.
Mkristo haiko aina ya chombo fulani au aina ya fungulo ya mekanisie au dini fulani.
Yenye inaruhusu ile kanisa iendelee. Hapana, haiko ndio Mkristo ule. Le chrétien, ce n'est pas ça un chrétien.
Mkristo haiko vile kuwa Mkristo.
Être chrétien,
Kukuwa Mkristo
c'est être comme Christ.
ni kuishi kama Kristo.
Et un chrétien ne peut pas être chrétien avant que Christ entre en lui.
Na Mkristo mtu hawezi, mtu kusuda kuwe Mkristo hawezi kuwa Mkristo kama Kristo hayaingia ndani mwake.
Amen.
Amen.
Mkristo ni kuishi sawa vile Kristo.
Na hauwezi kuwa Mkristo kama Kristo hayaingia ndani yako. Hapana. Ile ingine utakuwa unajifanyizia wewe peke. Itakuwa ni kuungaunga tu. Inabidi Kristo aingie ndani yako ndio ukuwe Mkristo. Amen. Maisha ya Kikristo. Que la vie de Christ ne soit entrée en lui.
Oui.
Inabidi maisha ya Kristo iingie ndani yake.
Oui.
Cela produit alors la vie de Christ.
Ile njo inapasha zala matunda ya Ukristo.
Vous faites les œuvres de Christ si Christ est en vous.
Munaweza kutangaza kama unaweza kuwa kwa ndani kama Kristo iko ndani mwako.
Matendo ya Kristo inaweza onekana katikati yenu kama Kristo iko ndani yetu.
Les œuvres, kazi ya.
Amen. Kazi. Inabidi Kristo akuwe ndani yetu, kisha kazi za Kristo zionekane ndani yetu.
Oui, oui.
Njo Bukristo ile.
Oui.
Haiko kukia kuikala mubiti njo Bukristo, hapana.
Amen.
Mkristo haiko instrument ya kanisa. Hapana.
Amen.
Ile kiti ni instrument ya kanisa. Mais wewe hauko instrument ya kanisa. Wewe inabidi maisha ya Kristo ikuwe ndani yako. Ndio Mkristo. Frère Branham ndio anaenda mbali, anasema hata ndani ya mariage kusudi wewe mwanamke ijulikane kama uko Mkristo. Amen. Asa inabidi utii mume wako. Asa kama tu hautii mume wako, ujue kama we hauko Mkristo. Unaona? Hauko. Anaenda mbali. Some pale. Paragrafe 80. Ile ile kitabu. Tunaenda maliza. Paragrafe 80. Ile ile kitabu ya ndugu Nabii, ya ndugu Branham. Votre vie est-elle digne de l'évangile?
Je, maisha yake na stahili ya Injili?
Eh bien, eh bien, elles sont devenues telles que
Oui. Na kwa hiyo ni mzuri. Mbo mwanaume anaweza kuya ni mtu fulani na fulani.
l'autre soir, j'ai prêché quelque part
Jioni fulani niliweza kuhubiri mahali fulani
sur l'obéissance des femmes envers leur mari.
juu ya utiifu kwa mke kwa mume wake.
L'obéissance, oui.
Utiifu ndio
Il y a longtemps que cela a disparu du rituel du mariage.
ile yuko muda ya mrefu ile ilishakatoka ndani ya jamaa ama ndani ya unyumba,
Mwanamke haheshimie tena bwana yake. Ase ilitoka zamani, haikuwake tena. Elles ne feront pas cela.
na haistahili kuwa vile,
Certainement pas.
haistahili kuwa vile, hapana.
Elles vivent en Amérique, mais ici c'est maintenant à Byabakora. Elles vivent à Byabakora.
Unaishi Byabakora
Elles vous le feront savoir.
na me hauelewe,
Elles ne vont pas obéir.
me hauheshimi yake.
Mais aussi longtemps que vous ne faites pas cela,
Na kama vile mara mingi unapofikiria ile,
kama hauyawahi kufanya ile, n'essayez jamais de vous appeler une chrétienne.
na kama huyafanya vile, usijaribiaka hata siku moja kujiita Mkristo.
Badada mnatia amina. Kama hauheshimiake bwana yako, nabii anasema usipimake hata siku moja kujiita Mkristo.
Oui.
Wewe uko mpagani sawa sawa na wapagani wengine.
Oui.
Hata kama unaikala pale, kama tu uheshimiake bwana yako, sababu Mkristo habuko.
Yes. Oui. Laki, wakati
Car vous ne l'êtes pas.
kama weye haustahili,
Peu importe combien vous dansez et parlez en langue.
na hata ikuwe ni mara ngapi unaweza kuwa unacheza mkiroho na unasema kwa lugha.
Amen.
Amen.
Unacheza mkiroho na unanena kwa lugha, lakini kama hauheshimie bwana yako mnyumba, uko mpagani.
Zero.
Na Yesu akikuya hautaingia.
Amen.
Si vous n'obéissez pas à votre mari,
Kama hautii bwana yako,
vous êtes en dehors de la volonté de Dieu.
uko nje ya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Ni vya nguvu lakini ni amina.
Amen.
Même livre, paragraphe 275.
Ni kile kitabu tu, paragrafe
275.
275.
Nenda maliza. Pata shauri za nabii hapa. 275. Nasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Que vous les hommes,
Na ninyi wanaume.
na shie wanaume sasa. Amen.
Amen.
Nabii alikuwa anagusia ngambo yote. Amen.
Amen.
Anagusa ngambo yote, anashauria. Que vous les hommes
Ninyi wanaume
qui laissez vos femmes être les chefs de la maison.
nyenye munaacha wabibi zenu wanakuwa njo viongozi wa nyumba.
Amen. Mwanaume unaacha bibi ndio anakuwa chef. Basi na wewe hauko. Hauko. Sababu Mkristo. Juu pale unavunja maandiko. Amen.
Amen.
Et vous conduire partout.
Yeye njo anaongoza mahali pote.
Mwanamke ndio anaanza kukuongoza, fanya hiki, fanya hiki. Ole kwako. Que le Dieu du ciel vous accorde la grâce,
Mungu ye peke akiwa wa neema.
akupatie neema, d'avoir les pieds sur terre,
Wakati unapo kuwe na miguu miwili kudunia
ukuwe na miguu kudunia, ndiyo, et de ramener cette femme à son bon sens.
na uweze urudishie ule mwanamke ndani ya hali ya mzuri.
Umurudishe ule mwanamke kufasi kwenye anapasha stahili.
Ndio.
Amen.
A bon sens.
Ile ni ombi ya ndugu Branham kwako wewe ndugu. Kama bibi yako ndio alishaanza ongoza nyumba, nabii iko na kuombea, ukuwe na miguu yako miwili kudunia, usimame sawa vile mwanaume, umurudishe ule mwanamke ku bon sens, arudie kuna nafasi yake.
Ndio.
Ni wajibu yako wewe sawa vile mwanaume. Maisha ya Kikristo. Amen.
Amen.
277. Qu'il vous accorde la grâce. Ndiyo. Qu'il vous accorde la grâce.
Mungu akurudishie neema.
Mungu akurudishie neema. Sutia amina. Mungu akurudishie neema. Qu'il vous accorde la grâce
Akurudishie neema
pour jeter ces cigarettes.
kusudi utupe ile sigarete tumbako yako.
Amen. Sutia kwa amina. Pour jeter ces cigarettes,
Uweze kutupa ile sigara yako
pour arrêter d'écouter ces plaisanteries grossières,
na unaweza kuacha kusikia ile mamichezo michezo.
ile mamichezo michezo yenye haina maana. Soyons des fils de Dieu
Weye baki tu kuwa mwana wa Mungu
pour que nous puissions mener une vie digne de l'évangile.
kwa kusudi tupate kuwa watu wanaostahili Injili.
Et quand quelqu'un descendra la rue,
Na kama mtu anawezi kutana na wewe ndani ya njia,
les gens diront, s'il n'y a jamais eu un chrétien,
mtu fulani, na kama yeye bado hayakuwa Mkristo,
en voilà un qui va là-bas.
na yeye aone, yeye akuone pale
Ase, kama mtu anaweza kukutana mubalabala huko natembea, ule mtu aseme siyawahi kuona Mkristo sawa na huyu.
kama huyu.
Amen. Ase pale ndio kwenye tufikie sheba Kristo. Saa yenyewe tuko tunatembea mubalabala, kama tulikuwa tunavuta, Mungu atupatie neema tutupe sigareti. Amen. Kama tulikuwa tunakunywa pombe, Mungu atupatie neema tuache pombe. Kama tulikuwa tunasharatika, Mungu atupatie neema tuache usharati. Kisha sasa tuko tunatembea mubalabala. Amen. Mtu mwenye atatuona aseme siyawahi kuona Mkristo sawa na huyu. Basha kushuhudia vile. Basha kushuhudia vile. Mungu atusaidie pale ndio tufikie pale. Amen. Some andiko ya mwisho. Rome 8. Rome 8. Saa zetu zinaenda. Rome 8.
Wanzie ku 9e verset. Romains 8, 9e verset.
19. Waroma 8 mstari wake ni wa 9. Imeandikwa,
Ndiyo.
lakini ninyi si kwa mwili,
Si hatuko watu ya mwili,
lakini kwa Roho.
lakini si tuko watu ya roho. Mkristo haiko Mkristo wa mwili. Mkristo ni wa kiroho. Amen.
Amen.
Endelea.
Kama Roho ya Mungu akikaa ndani yenu.
Kama roho ya Mungu anakaa ndani yetu, si hatuko ba mwili.
Lakini kama mtu yeyote asipokuwa wa Roho, asipokuwa na Roho ya Kristo,
Lakini kama mtu haiko wa roho, kama hana roho ya Kristo,
huyu si mtu wake.
huyu haiko mtu wa Kristo.
Amena.
Amen. Kama mtu hana roho ya Kristo, huyu haiko mtu wa Kristo. Mwingine msema huyu haiko Mkristo. Kinaeleweka? Amen. Endelee.
Na kama Kristo akiwa ndani yenu,
Na kama Kristo akiwa ndani yetu,
mwili umekufa kwa sababu ya dhambi.
pale pale mwili yetu inakufa. Hatuwezi tena timiza tamaa za mwili.
Amina.
Amen. Mwili inakufa. Utaiona iko natembea, lakini tamaa zake zinakufa. Jua nini? Kristo ndio alishakuwa ndani yetu.
Lakini roho ni hai
Lakini roho ni hai ndani yetu kwa sababu ya haki.
kwa sababu ya haki.
Amen. Maisha ya Kikristo. Endelee.
Lakini kama roho yake yeye aliyefufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
Lakini ndiyo, kama ile roho inakaa ndani yetu yenye ilifufua Yesu. Endelee.
yeye aliyefufua Kristo katika wafu
Ule mwenye alifufua Kristo katika wafu
atawapa uzima kwa ajili yenu ya mili, kwa ajili ya mili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa sababu ya roho yake anayekaa ndani yenu.
atawapa uzima kwa ajili ya hii mili iliyo katika hali ya kufa, kwa sababu ya ile roho ya Kristo yenye inakaa ndani yetu.
Amina. Haleluya.
Amen. Endelee. Nenda maliza.
12.
Ndiyo.
Basi kama ni hivi, ndugu, sisi tu wadeni,
Basi kama ni hivi, ndugu, sisi tu wa
wadeni, deni,
ndiyo, sisi tu wa deni.
si kwa mwili tuishi kufuata mambo ya mwili.
Deni yetu haiko juu tutimizie mwili. Amen. Hatuna deni ya mwili. Tulishamalizana na mwili, tulimulipa cash.
Aha.
Amen. Nikusema ile wakati yenyewe uliokoka, ukaitika Kristo aingie ndani yako, wewe na mwili mulimalizana. Ulimulipa cash. Hauna tena deni, hauna tena deni yake. Mwili hata kudai tena umpatie pombe, hapana. Mwili hata kudai tena umpatie sigareti, hapana. Mulishamalizana zama, hauna deni yake. Mkristo hana deni ya mwili. Amen. Deni yenye tuko nao ni ya roho. Amen. Ya mwili hapana. Endelea.
Kwa maana kama mkiishi kufuata mambo ya mwili mutakufa.
Mkiendelea kuishi kufuata mambo ya mwili, mulisha kufa.
Mutakufa.
Amen.
Amen.
Endelea.
Lakini kama mkiua matendo ya mwili kwa sababu ya roho mutaishi.
Mkiua matendo ya mwili sababu ya roho iishi, mutaishi.
Mutaishi.
Itika uwe matendo ya mwili kusudi uishi.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na roho ya Mungu na roho ya Mungu, hawa ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na roho na roho ya Mungu, hawa ndio wana wa Mungu.
Amina, amina. C'est vrai.
Amen. Wote wanaoongozwa na roho wa Mungu, wale ndio watoto wa Mungu.
Amen.
Mwingine masemi bale ndio Bakristo. Angalia roho yenye inakuongoza. Mungu akubariki na bariki neno lake.
Amen. C'est vrai. Amen.
Kila mmoja ataongoza ombi mjina la Yesu Kristo. Baba yetu, Mungu wetu, tunashukuru kwa sababu tena umetuzungumzia mai mchana.
Tumesikia maneno ya uzima, tumepata neema ya kutembea mapenzi yako, na ubariki tena neno lako, na zaidi ubariki mtumishi wako. Bwana, tunayosikia hapa utupe kuyaishi, na tena Mungu utuondolee maisha mabaya, utupatie maisha ya Injili, na yote tuliyofanya muujinga na upumbavu, na yote tuliyofanya tuko najisaidia, acha yote Mungu tusamehe na uitupe mbara kusahau, tupatie tena tundie maisha mapya. Hivi tunafikia kwenye ukomo wa ibada. Bariki mtumishi wako, tupatie roho ya kutembea katika neno na kuogopa dhambi,